Hatutakuwa nalo. Kwa kila baada ya mwaka mmoja tunafanya hivi. Sasa mpaka sasa hivi tunategemea wageni kutoka takribani nchi kama 8. Tuna wageni kutoka Rwanda, tuna wageni kutoka Kenya, Zambia, Ghana, Nigeria, Ethiopia and so. Na taasisi hii ya wahandisi ni mwanachama wa taasisi nyingine za kimataifa. Kwa mfano East Africa, Afrika Mashariki, tuna taasisi yetu ya wahandisi, sisi ni wanachama. Nyingine ni ya Afrika, kwa maana ya Afrika nzima, sisi ni wanachama. Na hiyo ya Afrika niko chini ya dunia. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na wageni karibu 1200 ambao watahudhuria huu mkutano. Hapo inajumlisha watu wa ndani pamoja na wa nje. Karibu sana. Ni swali zuri. Kweli COP27 ilifanyika nje ya, I mean, Misri, na nchi ndio tuliwakilishwa na serikali kwa ukubwa wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwakilisha pamoja na wasaidizi wake kutoka Ofisi ya Mazingira pamoja na taasisi nyingine ikijumlisha Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Mazingira, wote walihudhuria ule mkutano. Sisi pamoja kwamba ni chama, lakini tuko tunafanya kazi kwa ujirani sana na Wizara ya Uchukuzi ambao wao walienda kule kwenye ule mkutano, I mean Wizara ya Ujenzi ambao wao walienda kwenye ule mkutano, na tunatarajia baadhi ya watu watakaokuja kwenye mkutano wetu kuwa ni sehemu ya wale waliokuwa wameenda Egypt. Na hii niseme hii mada yetu ya mkutano huu kwa ukubwa wake ina wahusika wengi sana ambao walikwenda Egypt, na tunatarajia kwenye mkutano tutachukua mengi yaliyoongelewa kule, tutayaweka kwenye mkutano wetu, na sisi tutaweza kuyajadili na kuweza kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi.